Mpenzi mtazamaji, karibu tena. Bila shaka tunaendelea na episode yetu tukiwa na Bwana Manyonge. Bila shaka juma lililopita tulikuwa tunazungumza mengi kuhusiana na safari yake maisha, na ulisikia jinsi ambavyo alivyotuelezea. Yeye ni mtu msomi, amesoma, bila shaka amekuwa mfanyabiashara, vile vile amejihusisha katika masuala na siasa. Bila shaka safari yake imekuwa ndefu sana. Kwa hivyo sasa tunataka tuangazie kuhusiana na bila shaka mafanikio katika maisha yake imekuwa namna gani. Bwana Manyonge, karibu sana.
Asante, asante, asante,
Jihisi uko nyumbani tena na kukaribisha kwenye runinga ya Imani. Bila shaka kipindi cha Naweza, tunasema walemavu siku zote wanaweza.
asante, wanaweza.
Karibu sana.
Asante.
Juma lililopita tulikuwa tumeangazia safari yako ya maisha, ukatuelezea kazi ambazo umekuwa ukifanya.
Mm.
Tukianza na mafanikio, mafanikio gani ambayo unajivunia sana katika maisha yako? Umekuwa mfanyabiashara, umekuwa mwanasiasa, mafanikio yepi ambayo sasa unajivunia sasa hivi ambayo uko nayo?
Mm. Mm. Mafanikio ambayo nimeyapata,
Mm-hmm.
kwanza nina mke na
Yes.
watoto wanne,
Mm-hmm.
wavulana watatu na msichana mmoja,
Yes.
na wote wanaendelea vizuri mahali waliko.
Mm-hmm.
Jambo la pili, pia mke wangu katika harakati hiyo nikahakikisha pia naye ameajiriwa na kaunti.
Yes.
Yes.
Mm-hmm.
Nikahakikisha pia naye ameajiriwa na kaunti hii ya Trans Nzoia.
Mm-hmm.
Nafikiri jambo la tatu,
Mm-hmm.
tukienda na wewe kwangu hutaamini hapa ndio kwangu.
Mm-hmm. Yes.
Fikiri nimeshinda wengi, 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 wale ambao wana uwezo nimewashinda mbali.
Wale ambao wana uwezo. Mm-hmm. Yes.
Kwa hivyo kama ni kufanikiwa maisha, silalamiki.
Mm-hmm. Yes.
Kwa sasa silalamiki, niko sawa, niko tu sawa, silalamiki kwa jambo lolote.
Asante. Ehe. Ehe. Mm-hmm.
Silalamiki.
Mm-hmm. Asante sana Bwana Manyonge. Bila shaka tukiangazia tu kuhusiana na suala hilo, bila shaka la mafanikio, bila shaka kuhusiana na maisha yako, kama labda Bwana Manyonge ungepewa nafasi ya kubadilisha jambo moja duniani leo, ingekuwa ni jambo lipi?
Hey,
Ungepewa tu fursa ya kubadilisha jambo moja.
hilo swali ni gumu.
Si ngumu, manake najua wewe ni mtu intelligent, msomi. Yes.
Now, mimi kitu kimoja ningebadilisha katika dunia hii
Mm-hmm. Mm-hmm.
ili pawe mahali pazuri pa kila mtu kufurahia,
Mm-hmm.
ningelihakikisha kuna amani.
Mm-hmm.
Kona zote kuwe na amani.
Yes.
Hilo lingenitia moyo sana, kwa sababu kukiwa na amani mtafanya vitu vingi
Mm-hmm. Yes.
vya kuonekana na hata vingine ambavyo havionekani.
Mm-hmm.
So amani ni kama nasari,
Mm-hmm.
ni chimbuko la mambo mengi mazuri.
Yes.
Ndipo studio hii kuweko ni kwa sababu ya amani.
Mm-hmm. Yes.
Ukiona jambo lolote ambalo linafanyika Kenya hii kwa sasa,
Mm-hmm. Mm-hmm.
nataka watu wazingatie amani.
Yes.
Fujo na matamshi yasiyofaa na hii mambo ya malice,
Mm-hmm.
mambo kama hayo tuyaweke kando kidogo.
Mm-hmm.
Kwa sisi viongozi tuwe na lugha nzuri tunapokwenda kwa watu, na tupande mbegu nzuri ndani ya mioyo ya watu, ila ambayo tunajua baadaye mbegu hiyo ikichochewa vizuri itafanya watu wengi wafanikiwe.
Yes. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Palipo na amani watu wengi wanafanikiwa.
Asante.
Yes.
Asante. Bwana Manyonge, najua kwamba wewe ni mtu ambaye umesema kwamba boma lako umelijenga vizuri, umekuwa katika sekta ya biashara, umekuwa katika sekta mbalimbali, hasa katika ajira ambayo umekuwa nayo. Nini kinakupa motisha ya kuendelea mbele hata unapokutana na changamoto, Bwana Manyonge?
Kitu kimoja ambacho kinanitia moyo,
Mhm.
kwa Kiingereza tunasema never give up.
Mhm.
Usiwahi kufa moyo.
Yes.
Hicho ndio kitu kinanitia moyo.
Mhm.
Wakati mmoja nikiwa pale railways, nyumba yangu nilikuwa nikishika ukuta hivi, nikishika ukuta hivi, imeisha.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio complete house.
Mhm. Umepitia changamoto kweli.
Lakini kwa
Yes.
sasa hiyo ni mambo yaliyopita, siyakumbuki tena, kwa sababu Bwana amenisaidia, amenifikisha mahali ambako nimefika.
Yes. Mambo yaliyopita is the past. Ehe. Ehe. Tuseme katika kumfanyia Kristo kazi kuna umuhimu tena.
Ukifanyia Mungu kazi Bwana, hapo ndio kuna faida.
Mhm.
Tena kama unajua, kama sio mambo ya kanisa, mimi hata sidhani kama ningekuwa hai.
Mhm. Yes.
Hiyo mambo ya kanisa na kufuatilia fuatilia kanisa na kufuatafuata mambo ya Mungu ndio imenisaidia kufika mahali ambako nimefika.
Mhm. Mhm. Asante. Bwana Manyonge ana shine, hata ukimwangalia mwenyewe ana shine kabisa. Ndio nasema kuna umuhimu wa kumfanyia Mwenyezi Mungu kazi na kudumu ndani ya Yesu Kristo siku zote, atakusaidia na atakufanikisha jinsi ambavyo ameweza kumfanikisha Bwana Manyonge.
Yes. Yes. Mm. Mm.
Tuzungumzie swala tu bado katika mafanikio. Bwana Manyonge, najua kwamba kuna nyakati za kukata tamaa na kuna wakati za mashaka.
Yes. Mm.
Wewe unakabiliana vipi na nyakati za kukata tamaa ama mashaka?
Kukitokea mashaka
Mhm.
na kukata tamaa,
Mhm.
lazima haya mashaka
Mhm.
yanapokuja,
Yes.
lazima uangalie hayo mashaka kwa njia, yani in a positive way.
Mhm. Mhm.
Hayo mashaka ukiangalia in a negative way, yatakudunisha, yatakusukuma chini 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 kabisa.
Mhm. Mhm. Yes.
Lakini unapoona changamoto fulani inakuja, changamoto hiyo wewe unaangalia katika changamoto hii ni nini ambacho Mungu anataka mimi nisome.
Mhm. Yes. Mhm.
Na Bwana utaona tu wakati unamwamini Mungu anakutengenezea njia ya kutokea, anakupa mlango wa kutokea.
Mhm. Mhm.
Jinsi mimi Mungu alivyonisaidia kupitia kwa mlango wa Eugene nikaingia namna hiyo.
Yes. Mhm.
Sijawahi juta ati kwa nini. Kitu kimoja tu ambacho nataka kusema ni hivi:
Mhm.
wakati kuna mashaka na kuna changamoto,
Yes. Mhm.
angalia hiyo changamoto positively.
Yes.
Chukua hiyo mashaka kama hatua ambazo Mungu anataka akupitishe ufike pale ambako anataka ufike.
Mhm. Mhm.
Sasa hizi tunasema mashaka, hizo ni steps zile ambazo Mungu anataka akupitishe so that ukomae.
Mhm. Yes. Mhm.
Mashaka yanapokuja, take it positively na usonge.
Mhm. Asante. Bwana Manyonge ameweza kututia moyo sana. Tukirejelea swala la bila shaka la elimu na ajira, Bwana Manyonge, nikikuuliza tu swali kuhusiana na uzoefu wako, labda uzoefu wako umekuwaje katika masomo au kazini?
Yes. Na unaona masomo,
Mhm.
mtu ukipenda kusoma,
Mhm.
Mungu hufungua njia vile alivyokufungulia usome, anajua mwisho wa masomo hayo kuna kazi na kusubiri.
Mhm. Yes. Mhm.
Wewe unajua mimi siwezi enda shambani nikalima.
Mhm.
Walemavu
Mhm.
wengi hatuwezi enda shambani tukalima.
Mhm. Yes.
Sasa shamba letu Ni masomo,
Mhm.
na unapopata nafasi ya kusoma, soma na bidii, tia bidii katika masomo hayo,
Mhm. Kabisa. Mhm.
na hilo utakapotumaliza namna hii, utaona Mungu anakufungulia njia na unapata kazi.
Mhm.
Maana anajua wewe huwezi enda shambani ukalima, atakufungulia tu mlango wa kazi na utakaa vizuri.
Yes. Mhm. Mhm. Asante.
Utakaa vizuri tu.
Bwana Manyonge, swali ambalo linafuata linahusiana na walemavu kiujumla. Maybe wewe personally, kwa maoni ya kwako ama kwa mapendekezo yako, unahisi labda kuna fursa za kutosha kwa watu wenye ulemavu katika jamii?
Hizi nafasi hata kama ziko, lakini hawapewi, hawapatiwi hizo nafasi.
Mhm. Mhm. Yes.
Mfano mzuri ni kama hii assembly yetu ya Trans Nzoia, hatuna mwakilishi.
Mhm. Yes.
Sasa wanachukua mtu aliye mzima, aliye na viungo vyote, aenda awakilishe masilahi ya walemavu.
Mhm. Yes. Mhm.
Hiyo inakuwa kwangu nasema it is ironical.
Mhm.
Na mimi naomba all political parties zizingatie, zipatie kila watu nafasi zao.
Mhm.
Wakipatiwa kila mtu nafasi yake inakuwa ni vizuri.
Yes.
Lakini wakati wananyima huyu mtu mlemavu kujiakilisha mwenyewe, maana yeye ndiye anaelewa hicho kiatu kinafinya wapi.
Mhm. Yes.
Wewe huwezi kwenda kukula mishahara ya mlemavu na unasema ati mimi naakilisha walemavu.
Mhm.
Hata walemavu wenyewe wakija hapo wakiuliza mnamjua huyu, wanasema sisi hatumjui, kwa sababu amepeleka pale, huyu aliyeenda pale, either party leader amempa hiyo nafasi ama ofisi hiyo imempa hiyo nafasi kuwakilisha jamii wale ambao wana uwezo wa kujisimamia wenyewe.
Mhm. Mhm.
So ni vizuri kila uwakilishaji huu upatie walemavu wenyewe wajiakilishe.
Mhm. Yes.
Lakini pia katika jamii ya walemavu waache hii malumbano madogo madogo ya kuvutana chini na kuangushana chini, kuharibiana majina.
Mhm. Mhm.
Hiyo haiwezi saidia.
Mhm.
Mimi huwa naamini mlemavu mmoja akiwa juu
Mhm.
na tumuunge mkono, atabeba na wengine na asonge na wao kule juu.
Mhm.
Lakini wakati mnaangusha huyu chini, mnaanguka wote.
Yes. Mhm.
Kwa hivyo mtakosa kila ambacho mnatafuta.
Mhm. Asante sana Bwana Manyonge. Tukisalia tu katika swala la elimu na ajira, maybe wewe binafsi ungependa kuwashauri waajiri nini kuhusiana na umuhimu wa kuwajumuisha walemavu kazini?
Mimi nasema both the national government na county government
Mhm.
wahakikishe ya kwamba 5% ambayo iko katika katiba
Mhm.
hao watu wamepata.
Mhm.
Ninashukuru kaunti yetu ya Trans Nzoia, ukienda tuko walemavu zaidi ya 100, over 100 across all departments.
Yes. Mhm. Yes.
Lakini ijapokuwa tuko zaidi ya 100, lakini sio 5%.
Mhm.
Sasa hiyo 5% both national government na county government izingatie.
Mhm. Mhm.
Na pia hawa walemavu ambao wanataka hizo nafasi wahakikishe ya kwamba wana makaratasi yanayohitajika kuwapa hiyo nafasi.
Mhm.
Kwa sababu okay, kuna zile kazi zile ambazo walemavu wanaweza fanya.
Mhm.
Kama kuna kazi zile za chini zile ambazo wanaweza pewa, wapewe.
Mhm.
Lakini kama ni zile kazi competitive za ofisi, hizo lazima mlemavu ajibidiishe, ahakikishe ametoka na shahada, ili wakati wanaweka hizo, wakati wana advertise those positions, yeye pia naye akiweka pale, hiyo nafasi yake haitapotea, ataipata.
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
So naona Hiyo mambo ya ajira
Mhm.
both kwa national government na county government hawajachukulia walemavu na seriousness inayohitajika.
Yes. Mhm.
Walemavu wameachwa nje, wengi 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 wameachwa nje, wengi wameachwa nje na si vizuri.
Mhm.
Inastahili pia nao waletwe ndani na ili wajumuike pamoja. Unajua mlemavu mmoja tu akifaulu
Mhm.
atasaidia wengine.
Mhm.
Na hiyo ni moyo, kusaidia inakuanga moyo.
Yes. Mhm.
Inakuwa ni moyo. Ukiona mlemavu mwenzako umsaidie. Ukiona mlemavu mwenzako hakikisha kama unajua mtu huyu hawezi pata nafasi, basi mwambie afungue kampuni.
Mhm.
Hii kampuni hii ya kampuni za walemavu hizo hazina gharama yeyote. Ukiwa na business name utafanya biashara na county, utafanya kazi na national government.
Mhm.
Sasa kuna nafasi chungu nzima zile ambavyo walemavu wakihusishwa pia na watafurahi.
Mhm. Asante sana mpenzi mtazamaji, tunaendelea tukielekea kukamilisha pale. Tunaye Bwana Manyonge kwenye kipindi cha Naweza, ambapo bila shaka anazungumzia kuhusiana na safari yake ya maisha pamoja na bila shaka kuhusiana na walemavu kiujumla katika maisha. Bwana Manyonge, turejelee bila shaka maisha yako ya kijamii na mahusiano. Bila shaka swali hili nitaelekeza moja kwa moja kwako. Ulemavu wako umeathiriaje mahusiano yako pamoja na marafiki pamoja na familia?
Ulemavu unapoingia,
Mm.
kuna watu watakao kutenga,
Mm.
kuna watu watakao kuona kama wewe ni mzigo,
Yes.
kuna watu watakao kuona wewe kama unayefaa, yani a second class human being.
Mm-hmm.
Hawakuchukulii kama wewe na wao wote ni binadamu.
Mm-hmm.
Mambo hayo ndiyo yanayonisumbua mimi,
Mm-hmm.
lakini sijawahi taka nifinyiliwe chini na hiyo dhana.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo dhana mimi nimeikataa.
Yes.
Nikiwa kwa wenzangu utaniona vile ninajipresent, utaona vile ambavyo ninajitetea kama mtu binafsi,
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
na sijawahi kubali ulemavu wangu uniweke mipaka.
Mm-hmm.
Sijawahi kubali.
Yes. Asante sana.
Sijawahi kubali.
Mm-hmm. Swali jingine ni aina gani ya msaada imekuwa muhimu zaidi kwako katika maisha?
Empowerment ni kitu muhimu kwa mlemavu yeyote.
Mm. Mm-hmm.
Empowerment ni kitu muhimu, na tukisema empowerment sio tu mambo ya crutches na wheelchair.
Mm-hmm.
Sisemi hivyo.
Mm-hmm.
Nasema angalia huyu mlemavu, ukisha muona mfanyie kitu kinaitwa analysis. Utakapompa huo msaada baada ya kufanya ila analysis, huo msaada utamsaidia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Utapata kumsaidia na utapata anasonga.
Mm-hmm.
Lakini watu wengi wanafikiria wakituletea crutches na wheelchair
Yes, ati wamewasaidia pakubwa.
wanaonanga tumesaidika.
Eh.
Hiyo ni is only 1%.
Mm-hmm.
Wale ambao wanahitaji walking gadgets, mobility gadgets, ama labda hearing impairment, wale ambao wana hearing impairment, hizo gadgets ni zinasaidia tu wachache.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ingawa pia gharama ya kukua mlemavu iko juu,
Mm-hmm.
gharama ya kukua mlemavu pia iko juu.
Iko juu, iko juu. Eh.
Ndio ufike mahali
Mm-hmm.
kama hautakuwa na pesa hautafika.
Mm-hmm. Ni kweli, ni kweli. Ni vigumu.
Sasa hii maisha ya ulemavu
Mm-hmm.
si rahisi, ni ngumu.
Yes. Mm-hmm.
Na mimi sidhani kama tukikaa nyuma na tukose kuzungumza na tukose kushikamana, watu wetu hawatafaidika.
Mm-hmm. Mhm. Yes.
Hawatafaidika.
Mhm.
Lazima tusimame imara kidete na tusukume watu wetu wapate kusonga katika kila nafasi ile ambayo inapatikana.
Mhm. Mhm. Tukisalia tu katika masuala hayo, familia na jamii, wewe binafsi kwa maoni yako, familia zinaweza kusaidiaje hasa watu ambao wanaishi na changamoto za ulemavu pale katika jamii?
Okay.
Mm.
Ikiwa wewe una jirani
Mhm.
ni mlemavu,
Yes.
msaidie kiwango ambacho unaweza.
Mhm.
Jaribu kufanya maisha yake ikuwe rahisi katika kiwango chako.
Mhm. Yes.
Mwingine naye afanye hivyo, mwingine naye afanye hivyo, na jumla utapata katika jamii au wanakaa vizuri.
Mhm. Mhm.
Sasa my appeal ni kwamba ikiwa wewe una jirani unaona ni mlemavu, msaidie vile ambavyo unaweza.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Ikiwa wewe unapita na ukaona huyu mtu ni mlemavu, msaidie vile ambavyo unaweza.
Mhm. Mhm.
Lakini kitu ambacho ninakataa ni mambo ya kwenda kwa street na kukaa kona fulani na kuomba.
Yes. Mhm. Na kuomba. Mhm.
I don't support that.
Yes.
Mimi naona tukifanya hivyo tutakuwa tunafundisha watu tabia mbaya ya kutotia bidii katika maisha, wakijua kuna njia tu rahisi ya kwenda hapa kwa kona ya street na bakuli na utapewa sadaka.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Asante sana Bwana Manyonge. Hiyo ni challenge kwa walemavu ambao bila shaka mnatazama pale. Mmepatiwa challenge, lazima mkaweze kujituma pale katika maisha, maanake siku zote huwezi patiwa kila siku, huwezi saidiwa kila siku, lazima vile vile wewe ukaweze kujituma. Tukimalizia tu Bwana Manyonge, ndoto gani na malengo ambayo unayo katika siku zijazo ya maisha yako?
Nina ndoto ya kukuwa na foundation,
Mhm.
na foundation hii iwe ya kusupport jamii ya walemavu, familia hii ya walemavu.
Mhm. Yes.
Either watoto wao wapate elimu, yule hana nyumba apate nyumba,
Mhm.
asiye na mahali pa kukaa tumtafutie mahali.
Mhm.
Hiyo ndio ndoto niliyo nayo.
Yes.
Wengi ukipata walemavu wengi ambao wako hii kaunti yetu ya Trans Nzoia, sana sana hapa mjini, wanaishi katika vyumba vya kukodi.
Mhm. Yes. Mhm.
Njia ya mapato inasumbua wengi.
Yes.
Natarajia ya kwamba foundation hii
Mhm.
itanisaidia kuhakikisha watu hawa kila mtu anapata nafasi ya kukaa vizuri, yeye binafsi na familia yake.
Mhm. Mhm.
Yes.
Asante. Asante bila shaka Bwana Manyonge kwa kutufafanulia kuhusiana na suala hilo. Maybe tu binafsi kwa sababu wewe ni mtu ambaye umekaa kwa muda mrefu na changamoto ya ulemavu, ungeweza kuwashauri nini vijana ambao sasa wanaishi na changamoto zenye ulemavu? Ungewashauri nini hasa?
Vijana walio na umri mdogo, ningeshauri kama mtu ana uwezo wa kuendelea na masomo yake aendeleze,
Mhm. Mhm.
kwa sababu hakuna kazi utataka yenye haina minimum qualifications.
Mhm.
Wanaweza sema tunataka wenye wamefika class 8, na kama hukufika class 8 utapata nafasi hiyo inakuponyoka.
Mhm. Mhm.
Utakuwa unalia tu, nafasi hiyo nilikuwa nataka, lakini wakiweka pale vigezo unapata ya kwamba you don't meet the qualification.
Yes.
Labda umefika form 4, jaribu sana upate nafasi ya kwenda college. Kama umeenda college, jaribu sana pia uongezee masomo, utakaa vizuri.
Mhm. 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 Ni nini kinakutia moyo sana maishani wakati ambapo unapozidi kusonga na maisha mbele?
Unajua sijafika.
Mhm. Yes. Mhm.
Sasa natia bidii ili nifike.
Mhm.
Ninamaanisha nini? Ninamaanisha katika umbali ambao Mungu amenifikisha
Yes.
bado sijatimiza yote.
Mhm.
Bado ninahitaji kufanya mengine zaidi ili maisha yangu ikuwe bora.
Mhm.
Sijafika mwisho, lakini bado natia bidii, natia bidii ili maisha yangu ikuwe bora zaidi.
Yes. Mhm. Acha tukuje kwa maswali ya kizushi kidogo kuhusiana tukimaliza maliza pale.
Oh yeah. Oh yeah, oh yeah.
Bwana Manyonge, licha ya ulemavu, shughuli gani za burudani ambazo unazifurahia zaidi?
Hey, za burudani.
Yes. Najua katika maisha unaweza kuwa labda unacheza mchezo fulani kama ni football ama hata labda volleyball.
Ai, ai.
Lipi ambalo unalifanya?
Mimi huwa napenda sana hii tunaita
Ama hata unacheza keyboard ama unaimba, we ni mwimbaji.
mimi ni mhubiri tu, mimi ni mhubiri, na kando na kuwa mhubiri pia mambo ya wheelchair racing napenda sana.
Yes, yes. Ehe. Mhm. Mhm. Unapenda sana.
Napenda sana.
Ehe.
Tukimbio
Huwa kuna kuwa na hiyo mashindano kaunti ya Trans Nzoia?
hapa kwa muda sasa hatujakuwa nayo, lakini huwa tunaitwa kwingineko.
Mhm. Mhm.
Huwa tunaitwa kwingineko.
Ehe.
Tumetembea tembea na hizo wheelchair zetu, tukikimbizana na wenzetu, basi na tunajisikia mzuri tunaporudi.
Ehe. Mhm. Asante. Swali la mwisho, furaha ina maana gani kwako? Ehe.
Furaha ni uzima.
Ehe.
Ukiwa unaweza furahi na uhakikishe moyo wako umechangamka, hiyo utakuwa umeishi, umejiongezea siku moja kwa maisha.
Mhm. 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 Mhm.
Kuliko ukisema unakasirika, ukikasirika unapunguza siku moja.
Mhm.
Lakini unapofurahi, moyo wako furahi na uchangamke, umejiongezea siku moja mbele kwa maisha.
Mhm. Kuna mtu amekata tamaa katika maisha.
Yes.
Wewe ni mlemavu, mtu yuko mzima. Mtu kama huyo unamwambia namna gani? Kuna watu wamefika mahali paka wanasema kwa nini maisha yawe namna hii?
Nataka niambie hawa ndugu zangu na dada zangu hivi, Mungu anakujua vizuri,
Mhm.
anajua kila ambacho anataka kwako.
Mhm.
Kwa hivyo usikate tamaa.
Yes.
Labda hayo maisha ambayo unayapitia ni kitu kimoja tu Mungu anatafuta ili apate kukuinua.
Mhm.
Sasa usikate tamaa, maana hujui Mungu atatumia kigezo gani kupata kukuinua.
Mhm.
Sasa wewe tia bidii, endelea kuamini Mungu. Kama ni kitu kile cha kutafuta ushauri, tafuta ushauri na utaona mambo yatakuwa mazuri.
Mhm.
Lakini ukiona ushauri haufanyi, sasa katalia kwa Mungu.
Yes. Mhm.
Katalia tu kwa Mungu. Ukiambia Mungu, Mungu angalia hii, angalia hii kitu kinaniumiza ni hiki, naye atakusikia na atakuinua.
Mhm. Amen. Asante sana. Thank you very much Bwana Manyonge kwa kuweza kufika kwenye Runinga Imani TV. Tumezungumza mengi, umesikia safari yake ya maisha pale na ameweza kutupa challenge msikilizaji. Tunasema siku zote walemavu wanaweza, na kufikia hapo manake muda umetupa kisogo, inabidi tukamilishe bila shaka kipindi cha Naweza. Bila shaka juma lijalo tukijaliwa, tutakuwa tunatafuta mgeni mwingine ambaye atakuwa anazungumzia safari yake ya maisha, manake siku zote kuna walemavu ambao wanajituma katika njia mbalimbali. Kwa hivyo tutakuwa tunazungumza nao kufahamu safari yao ya maisha imekuwa namna gani, na bila shaka najua kwamba utakuwa unaelimika na unajipa moyo vile vile ya kuendelea mbele. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi nasema yes.
Nina neno moja tu kwa walemavu wenzangu, tushikamane.
Mhm.
Tushikamane, tuache joto mingi ndani.
Mhm.
Mambo hii ya kugwaruzana tupunguze.
Mhm.
Na tunaposhikilia hayo tutakaa vizuri.
Mhm. Asante.
Mahali unaona mlemavu huyu hawezi, wewe msaidie, maana huyo ni ndugu yako, huyo ni dada yako, Wewe msaidie ili tukapate tupunguze frictions za ndani kwa ndani.
Mhm. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mie natamatisha kipindi cha Naweza. Bila shaka nasema asante sana, nimekuwa maandalizi wa makala haya ama kipindi hiki. Mimi naitwa George Etyang. Bila shaka tupatane juma lijalo kwenye makala mengine.